Watu wengi wakakuja kwa yule Yeremia, wakati kulikuwa na hali ya ukiwa. Yule Nebukadneza alikuwa ameshukua watu akawapeleka kule wa Babilonia, lakini wale mabaki wakaja na watu wote, wakaja kwa Yeremia, wakamweleza, tutafutie tujue mapenzi ya Mungu ili sisi watu tuweze kuwa salama katika nchi, kuona sisi ndiyo mabaki. Basi naye Yeremia akaweza kuwaambia, nitamweleza kile chochote Mungu atanifahamisha. Basi baada ya siku 10, neno la Bwana likaja kwa nabii yule Yeremia, kaelezwa naye Mungu, ambia watu hawa wasitelemuke Misri, uwaeleze kinagaubaga ya kwamba nitawahifadhi katika hii nchi, na wasiogope Wakaldayo, lakini wakikosa kusikia neno hilo, waweze kufikiria watapata mema Misri, huko ndio nitawafuata na upanga na hata njaa na tauni za aina zote niweze kuangamiza. Basi naye yule nabii Yeremia akawaita wale watu, kaweza kuwaeleza, sikieni neno la Bwana. Bwana amesema muweze kutulia hapa katika huku Yuda, musiweze kuenda kule Misri, maana mukifanya vile mabaya itatokezea, nao wale wote wakubwa hata na wale wadogo wakaambia Yeremia, hiyo si neno la Mungu, kile wasema tutafanya, lazima tuende Misri, kwa